Hai, uwe hai.
Be alive. Be alive.
Muulize mwenzako, njozi yako inasomeka?
Ask your neighbor, is your dream readable?
Muulize mwenzako, njozi yako inasomeka?
Ask your neighbor, is your dream readable?
Hebu mwangalie usoni,
Look at her face.
mwambie habari yako.
Tell her, how are you?
Achana na habari ya uwe hai, mwambie habari yako.
Tell her, how are you?
Muulize, njozi yako inasomeka?
Ask him, is your dream readable?
Anasemaje?
What is she saying?
Haelewi.
She doesn't understand.
Muulize, wewe unaota nini?
Ask her, what do you dream?
Kama unaota mijusi juu wanatembea tembea huko, na unaota mende
If you dream of lizards walking on top, and dream of cockroaches
wanatembea tembea huko juu, basi ujue utakuwa hivyo.
walking on top, know that you will become that way.
Sizungumzia habari ya kuota mijusi, sizungumzia habari ya kuota mende, nazungumzia habari ya maono yako.
I'm not just telling of, I'm not talking of dreaming of cockroaches. I'm talking of your vision.
Maono yako yanaeleweka?
Is your vision readable?
Njozi zako zinaeleweka?
Is your vision readable?
Leo Mungu anakwenda kutimiza njozi zako.
Today God is going to fulfill your vision.
Leo anaenda kutimiza maono yako.
Today is going to fulfill your vision.
Muulize mwenzako, je, maono yako yanasomeka?
Ask your neighbor, is your vision readable?
Mwambie ndoto yako inasomeka.
Is your dream readable?
Mwambie kama haisomeki, nabii anasema leo itasomeka.
Tell them, if it is not readable, the prophet is saying, today is going to be readable.
Nataka siku ya leo ukitoka hapa, kila atakaye kuona akaione ndoto yako.
I want today, when you come out of here, whoever sees you will see your dream.
Kila atakaye kutazama akaone ndoto yako inasomeka.
Whoever watches you should see your vision readable.
Kusomeka kwa ndoto ni vipi?
Being readable,
Unatoa maono yaliyo kichwani kwa miaka mingi, unayafanya yaonekane kwa macho waziwazi.
that is to remove the vision that and make them manifest physically.
Una maono ya kujenga ghorofa lako, unalitoa kwenye kichwa chako, unalileta kwenye uhalisia, watu wanaona.
Your vision of building your tower, you remove it and manifest it in the physical realm to be seen.
Ndoto yako ni nini?
What is your dream?
Makampuni ambayo yamejaa kwenye mafaili,
The companies that are in files,
makampuni ambayo yamejaa kwenye mafaili hayasimami kwa miaka mingi, hayaendelei kwa miaka mingi.
the companies that are in files cannot stand for many years. Does not prosper for so many years.
Nataka nikuambie neno moja siku ya leo, yanaenda kusimama, yanaenda kuonekana, yatasomeka na kila atakayeona.
I want to tell you one day today, it's going to be established. It's going to be established. They are going to be readable to everyone who sees it.
Naona maono yako yanatimia.
I'm seeing fulfillment of your vision.
Wa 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 wa. Sema yeah!
Say yes.
Nina uthibitisho wa Bwana asubuhi ya leo.
I have the Lord's confirmation in my heart.
Nina uthibitisho wa Bwana asubuhi ya leo ya kwamba njozi zako zinaenda kusomeka, njozi zako zinaenda kueleweka.
I have the Lord's confirmation in my heart that your dreams are going to be readable. That your dreams are going to be understood.
Ukiona ili jengo
When you see this building,
unajua hii ilikuwa ni njozi ya prophet,
understand this was the prophet's vision.
ilikuwa ndani ya kichwa na kwenye moyo wa prophet.
Was once in the head and the mind of the prophet.
Ukiona WRM TV unasema hii ilikuwa ni njozi ya prophet.
When you see WRM TV, that was prophet's vision.
Ukimuona mrembo wangu Happiness Anna, unasema alikuwa ana dream kumuoa mwanamke kama huyu.
When you see my wife, Happiness, you know that the prophet had a dream of marrying a woman like her.
Umekuwa na wivu tena?
Why are you jealous?
Uwe hai, uwe hai.
Be alive. Be alive.
Ukiona upako wa watu kutapika, kufunguliwa, kutembea, utasema haya ndio yalikuwa yamejaa kwenye moyo wa prophet.
When you see this anointing of delivering people, understand this was the things that full in the hearts of the prophet.
Ninakuombea leo ndoto yako ikasomeke,
I pray for you today that your vision should be readable.
ndoto yako ikasomeke, ndoto yako ikaeleweke.
That your vision should be readable. Your vision should be understood.
Muulize mwenzako, una ndoto?
Ask your neighbor, do you have a dream?
Mbona unashangaa shangaa?
Why are you wondering?
Wangapi wananielewa?
How many understand what I'm saying?
Nitawashukia huko. Uwe hai.
Be alive.
Habakuki, ujumbe huo huo,
That's a message.
njozi zako zinasomeka.
Is your vision readable?
Njozi zako zinasomeka?
Is your vision readable?
Fungua kitabu cha Habakuki
Open with me a book of Habakkuk, chapter 2,
sura ya 2 mstari wa kwanza
from verse 1
hadi mstari wa 2.
to verse 2.
Habakuki sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 2 anasema, nitasoma mpaka mstari wa 3.
Habakkuk 2.
Mimi nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara, nitaangalia ili nione atakavyoniambia na jinsi nitakavyojibu katika habari ya kulalamika kwangu. Bwana akanijibu akasema, iandike njozi, iandike njozi, ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji. Maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa, anafanya haraka ili kuufikilia mwisho wake, wala haitasema uongo. Hiyo njozi hiyo wala haitasema uongo, ijapokawia ingojee, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia. Soma.
I will read the book of Habakkuk from Habakkuk 2 from verse 1 to 3. The word of God reads, I will stand upon my watch and set upon the tower, and will watch to see what he will say unto me, and what I shall answer when I am reproved. And the Lord answered me and said, Write the vision and make it plain upon tables, that he may run that readeth it. Verse 3, For the vision is yet for an appointed time, but at the end it shall speak and not lie. Though it tarry, wait for it, because it surely come, it will not tarry. Amen.
Haleluya, haleluya. Anasema njozi hii haina budi kutimia.
He says, this dream will surely come.
Maana yake lazima itokee, lazima itimie.
That means it must appear. It shall come to pass.
Njozi zako ni zipi?
What is your vision?
Una ndoto gani ambayo imekaa kwenye fahamu zako na kwenye moyo wako kwa miaka mingi?
What vision that has stuck on your mind and your heart for so long?
Hili ni neno la Bwana siku ya leo.
Today is the Lord saying in the book of Habakkuk
Habakuki anasema, lakini mimi nitasimama katika zamu yangu,
that I will stand on my time,
nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara, nitaangalia ili nione.
that I will stand upon my watch. I will set myself upon the tower and I will watch to see what I will say.
Maana yake kwa lugha nyingine anasema nitasimama katika maombi, kwenye mnara, kwenye mlima, nitasimama katika maombi, niangalie Mungu anasema nini.
In other words, he's saying that I will stand in prayer. In the tower that is in prayer. So I will see what the Lord is saying.
Na Mungu anasema akamjibu, Mungu akasema naye, Mungu akamwambia, iandike njozi hii unayoiona.
And the Bible says the Lord answered. And the Lord spoke to him. God told him, write this vision you are seeing.
Kila njozi uliyoiandika kwenye daftari lako au kwenye kibao cha moyo wako au kwenye ufahamu wako, nakwambia itakwenda kutimia kwa jina la Yesu.
Every vision that you have written in your book, or in the table of your heart, or in your mind, I'm telling you that it's going to be fulfilled in Jesus' name.
Itaenda kutimia kwa jina la Yesu.
It's going to be fulfilled in Jesus' name.
Haijalishi imekaa kwa miaka mingapi, haijalishi imechelewa kwa miaka mingapi, haijalishi umeisubiri kwa miaka mingapi, siku zako zote ambazo umesubiri, Bwana anakujibu siku ya leo.
No matter how long it has stayed there. No matter how long it has tarried. No matter how long you have waited for it. All the days that you have waited for it, the Lord is answering you today.
Haujapoteza muda, haujapoteza muda.
You have not lost your time. You have not lost your time.
Saa ya utimilifu imefika, saa ya kutimia ndoto yako imefika.
The time of fulfillment has come. The time of fulfillment has come.
Usiyekuwa na mwana utakumbatia mwana, usiyekuwa na kazi utapata kazi, uliyefilisika kibiashara utaenda kuwa na faida kwenye biashara, uliye dhaifu wa afya utakuwa na afya.
The one with no offspring, you are going to hold your child. The one with no job, you are going to get a job. The one that has bankrupt, you are going to see profit in business. You that is weak in health, you are going to receive good health.
Njozi hiyo lazima ikatimie kwako.
That vision must happen to you.
Njozi hiyo lazima ikatimie kwako.
That vision must be fulfilled to you.
Njozi hiyo lazima ikatimie kwako.
That vision must be fulfilled to you.
Njozi hiyo lazima ikatimie kwako.
Must be fulfilled to you.
Njozi hiyo lazima ikatimie kwako.
It must come to pass to you.
Uwe kama Habakuki.
Be like Habakkuk.
Swala hili sio la kumtegemea fulani, sio la kuwategemea watu fulani.
This thing is not something to depend on others. It's not to depend on others.
Swala hili la kusimama mwenyewe kwenye nafasi yako.
This is to declare and stand on your own.
Habakuki anasema nitasimama kwenye zamu yangu.
To stand upon your watch.
Kila mmoja leo asimame kwenye zamu yake.
Everyone today, stay on your watch.
Tumemwomba Bwana sana, tumelia mbele za Bwana sana.
We have prayed to God a lot. We have cried before God a lot.
Hii ni saa ya kupokea kwa Bwana.
This time, this is time to receive from God.
Hii ni saa ya utimilifu kwa Bwana.
This is time of fulfillment from God.
Hii ni saa ya kumwambia adui, kaa chini ya miguu yangu.
This is time.
Huu ni wakati wa njozi yangu kutimia tena, kutimia tena, kutimia tena.
This is to be fulfilled again.
Rasoka barakataba.
This is time to tell your enemy to stay on your feet.
My Jesus. Ukapara la suzebeti. Lazima ndoto yako timie.
Your dreams must come to pass.
Lazima ukafanikiwe mwanangu.
You must prosper.
Tupilia nje uongo wa shetani.
Throw out your fear.
Tupilia nje ulaghai wa ibilisi.
Throw out devil's fear.
Tupilia nje mahubiri ya kuzimu.
Throw out.
Bwana anasema leo kutoka mbinguni, ndoto yako lazima itimie.
The Lord is saying to you. The Lord is saying that your vision is up.
Ndoto yako lazima itimie.
Your vision must be fulfilled.
Maono yako lazima yatimie.
Your vision must be fulfilled.
Haijalishi umepingwa kwa namna gani, haijalishi umezuiliwa kwa namna gani.
No matter how you have been restricted. No matter how long you have been opposed.
Hao waliokuwa wanakuzuia walikuwa wanakuongezea mafuta.
Those who have been opposing were increasing oil upon you.
Waliokuwa wanakuzuia walikuwa wanakutengenezea njia iliyo bora.
Those who are opposing you were making a way to you.
Waliokuwa wanakuzuia walikuwa wanakutengenezea imani ya kufika siku ya leo.
Those who are restricting you strengthen your faith to reach it.
Lazima ndoto yako itimie leo.
Your vision must fulfill.
Lazima ndoto yako itimie leo.
Your vision must be fulfilled today.
Inatimia.
Fulfilled.
Inatimia.
It is fulfilled.
Inatimia.
Fulfilled.
Mungu nisaidie nikufundishe.
May the Lord help me to teach you.
My God. Sabata. Naona nguvu ya Mungu ya ajabu inakufunika.
I see a mighty power of God covering you.
Malaika wa Mungu watakufunia kwa namna ya kipekee.
The Lord's angels are going to cover you in a unique way.
Kuna mambo utayafanya wanadamu wengine hawawezi kufanya.
There are things that you will do that other people cannot do.
Utapenya mahali hapo wengine hawawezi kupenya.
You will break through in some places where others cannot break through.
Watashangaa utafanya mambo makubwa na adui zako wataulizana umeweza wezaje kufanya hili.
You will wonder you do mighty things. And your enemies will ask you themselves how you have been able to do it.
Sema Bwana niwezeshe.
Say, God, enable me.
Sema Bwana niwezeshe.
Say, Lord, enable me.
Sema Bwana niwezeshe.
Say, Lord, enable me.
Bwana akamjia Habakuki akasema,
The Lord came to Habakkuk and said,
iandike njozi hii
write this vision
ukaifanya iwe wazi sana.
and make it plain on tables.
Ukaifanya iwe wazi sana,
Make it plain so much.
isibaki kwenye kificho.
It should not remain in the secret place.
Iwe wazi,
It should be plain.
isomeke, isibaki ndani yako.
It should be readable. It should not be within you.
Kuifanya isomeke ni kuifanya ionekane na kila mtu.
To make it readable is to make it open to everyone.
Njozi ni kama mawazo.
Visions are like thoughts.
Anayejua mawazo ni wewe mwenyewe ndani yako.
The one that knows the thought is you who understand it on your own.
Nikikuuliza picha ulionayo
If I'm asking the picture that you have
ya jengo lako,
of your building,
ya wewe ambaye hujaoa hujaolewa, mume unayemtaka, mke unayemtaka,
and you that are not married, the one you want to marry, the picture that you have
picha ulionayo kwa habari ya kuwa mkurugenzi wa halmashauri, kuwa mbunge, kuwa waziri, wewe ndiyo picha hiyo unayo.
about becoming the director, becoming the member of parliament, becoming the minister, you are the one that have that picture, you know.
Una picha namna ambavyo utakuwa unaendesha, umeweka kishoka, utakavyokuwa una sign cheki kwenye makampuni yako.
That picture of how you'll be driving, of how you'll be signing checks in your companies.
Hiyo picha unayo wewe kichwani.
You are the one that have that picture in your mind.
Ukimwambia mwingine anakuambia wewe hutaweza yote hayo.
If you tell other people, will not accept what you say.
Lakini Mungu anasema njozi ulionayo leo iweke iwe wazi, kila mmoja aisome, kila mmoja aione.
But God is saying, that vision you have today, make it plain so that everyone will read it. Make it plain so that everyone will see it.
Ninakuombea mwanangu leo, simama katika nafasi yako, simama katika zamu yako, simama sawa sawa.
I'm praying for you that you stand upon your watch. Stand upon your watch. Stand upon your watch.
Iko siku nakuja kubariki maono yako.
There is a day that God is going to bless your vision.
Niko hapa nakwambia, nimesimama kwenye madhabahu ya gorofani hapa, ninasema saa hii, saa 6:30 hii,
I'm standing on the pulpit saying this time, at this 12, 30.
Nitabariki maono yako kwa jina la Yesu.
I'm blessing your vision in Jesus' name.
Kama Mungu wangu aishivyo, tukiwa kwenye maombi haya, WRM na madhabahu zake hizi, utasimama kushuhudia.
As the Lord lives, as we are in this prayer, WRM and these pulpits, you will stand to testify.
Utasimama kushuhudia.
You will stand to testify.
Utasimama kushuhudia.
You will stand to testify.
Sasa
Now,
turudi hapa kwenye masomo yetu
let's get back to our message about this message.
juu ya ujumbe huu. Njozi imekuja kama Mungu alivyonipa maono na ujumbe huu.
The vision has come. As the Lord gave me this vision and this message.
Njozi hii
This vision,
inahitaji mambo ya kufanya.
it needs some things to be done.
Unahitaji kuikiri.
You have to confess it.
Kufanya nini?
You have to confess it.
Kuikiri.
Confess it.
Unahitaji kuikiri.
You have to confess it.
Ukiamka asubuhi, najenga nyumba yangu, najenga nyumba zangu, najenga hoteli yangu.
When you rise in the morning, say, I'm building my house. I'm building my houses. I'm building my hotels.
Ukiamka asubuhi, nasema naolewa, naoa, naolewa, naoa, mimi ni mwenye afya.
When you rise in the morning, say, I marry, I'll be married. I marry. I'm of good health.
Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo.
As the man thinketh in his heart, so he is.
Kwa nini ukiri hii ndoto?
Why should you confess this vision?
Kwa nini ukiri? Kwa nini baba anasema tukiri?
Why should you confess?
Si Mungu ashasema?
Why the Lord has spoken?
Kwa nini nikiri sasa?
Why is it necessary for you to confess it?
Hilo ndio swali ambalo unalo.
That is the question you ask yourself.
Siko ndani ya moyo wangu?
It is in my heart.
Siko ndani ya ufahamu wangu?
It is already in my understanding.
Kuna haja gani ya kuikiri kila ninapoamka, ninapotembea?
Why is it necessary for me to confess it as every day?
Si nimeshaanza kuitekeleza?
I have started executing it.
Sasa kwa nini niendelee kukiri wakati natekeleza?
Why should I continue confessing it?
Sababu za kukiri ndoto yako.
The reasons to confess your vision.
Namba 1,
Number one,
kukiri
confessing,
ni mbegu.
it's a seed.
Ni mbegu.
It's a seed.
Ni mbegu.
It's a seed.
Ni mbegu unayoipanda
It's a seed that you plant in the realm of the spirit
katika ulimwengu wa roho, ambayo inakuja kuonekana katika ulimwengu wa mwili.
that will come to manifest in the physical realm.
Unapokiri unatoa neno.
When you confess, you bring out the word.
Neno
The word
ni mbegu
is a seed.
inaanguka kwenye udongo, kwenye ulimwengu wa roho.
It's fall on the soil in the realm of the spirit.
Ikianguka kwenye udongo lazima itaoza.
When it falls on the soil, it must rot.
Ikioza inaota.
And once it is rotten, it will rot.
Uwe hai, uwe hai, uwe hai.
Be alive. Be alive. Be alive.
Kitabu cha Marko sura ya 4
The book of Mark chapter 4,
mstari wa 27.
verse 27.
Marko
Mark
4:27.
4:27.
Bwana anasema hivi:
The Lord is saying,
akawa akilala na kuondoka, akawa akilala na kuondoka usiku na mchana, nayo mbegu ikamea na kukua asivyojua yeye. Akawa akilala na kuondoka, anaamka na kuondoka,
and went to sleep and got up.
anaamka na kuondoka, mbegu ikamea. Mbegu gani iliyomea kwa hapa?
The seed grew. What is the seed that grew?
Ni lile neno ambalo alikuwa analitoa.
It was that word that was giving out.
Nisikilize, ukiamka asubuhi,
When you rise in the morning,
tamka neno juu ya maono yako.
speak a word over your vision.
Lile neno la ukiri ndiyo mbegu yenyewe.
That word of confession, it's that seed.
Ile mbegu unayoikiri ya neno lazima ikaote.
That word of seed, it must grow.
Ninaenda kufungua kampuni yangu mwezi ujao.
I'm going to open my company in the coming month.
Ninaenda kufungua makampuni yangu baada ya miezi 6.
I'm going to launch my companies in the coming 6 months.
Ugonjwa huu ninaouona kwenye mwili wangu ambao daktari ameweka, ameniambia ninao, sio wa kwangu.
This sickness that I'm seeing in my body, that the medicine, the doctors have said,
Kama ni HIV sio ya kwangu.
If it is HIV, it is not mine.
Kama ni kansa sio ya kwangu.
If it is cancer, it is not mine.
Kama ni kisukari sio cha kwangu.
If it is diabetes, it is not mine.
Naupa siku 21 kuanzia leo.
I'm giving it 25, 21 days.
Huu ugonjwa unayayuka.
This disease is melting away.
Huu ugonjwa unainuka. Ukiamka asubuhi unatuma mbegu.
When you wake up in the morning, you sow a seed that I'm of good health.
Mimi ni mwenye afya. Mimi ni mwenye afya.
I'm of good health.
Sina ugonjwa.
I do not have sicknesses.
Mimi ni mwenye afya.
I'm of good health.
Sina ugonjwa.
I do not have sicknesses.
Ninaona mbele yangu nimewanda, nimenenepa, nimependeza, ni mwenye afya njema.
I'm seeing before me. I'm of good health. I'm good. I'm of good health.
Magonjwa hakuna kwenye damu yangu.
There are no sicknesses in my blood.
Magonjwa hayapo kwenye ngozi yangu.
There are no sicknesses in my skin.
Ninakwambia kabla ya siku zako zilizokea 21 kuisha, ukienda kupima hospitalini
I'm telling you before the 21 days that you have set, if you go and check on the hospital, you will find it negative, negative, negative.
ni negative, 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 normal, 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 normal.
No more.
Sema amen.
Say amen.
Sema amen.
Say amen.
Mwambie mwenzako, panda mbegu ya neno
Tell your neighbor, sow a seed of word.
juu ya njozi zako, zinaenda kutimia kwa jina la Yesu.
Sow a seed of word on your vision. They are going to be fulfilled. In Jesus' name.
Uwe hai.
Be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Ulimwengu wa roho
In the realm of the spirit,
ni ulimwengu usioonekana kwa macho ya nyama.
it's a realm that cannot be seen by physical eyes.
Lakini ulimwengu wa kiroho,
But this realm of the spirit,
wanangu, huwa unatawala ulimwengu wa mwili.
my children, is the one that reign over the physical realm.
Ulimwengu wa kiroho unatawala ulimwengu wa kimwili.
The spiritual realm reign over the physical realm.
Mungu anapomwambia Habakuki,
When God tells Habakkuk,
ifanye njozi hii isomeke waziwazi,
make this vision open and plain,
maana yake isiishie rohoni.
that means it should not end in the spirit.
Come on. Isiishie kwenye ulimwengu wa roho, usiishie kwenye maono.
That means it should not end in the spirit. That it should not end in the vision.
Anasema kila aionaye aisome.
So that everyone who sees it, read it.
Sasa mbegu
Now the seed
unayoipanda
that you sow,
inafanya ulimwengu wa roho ambao unazuia maono yako uachilie maono yako haraka.
it makes the realm of the spirit that has, it makes it release your vision.
Na ulimwengu wa roho unaweza kuzuia maono yasitimie katika njia tofauti tofauti.
The realm of the spirit can block the vision to be fulfilled in various ways.
Ili maono yako yatimie, sometimes utahitaji fedha
For your vision to be accomplished, sometimes you need money
kutimiza maono yako.
for your dreams to be fulfilled.
Sometimes utahitaji ushauri wa wafanyabiashara wazuri.
Sometimes you'll need good counsel from businessmen.
Amen.
Amen.
Kuna wale ambao wanaitwa business consultant.
There are those who are called business consultants.
Utawahitaji wa kushauri.
You will need them to advise you.
Hawakushauri bure wale.
They won't advise you freely.
Wanahitaji fedha.
They will need money.
Lakini adui anaweza akawazuia usiwafahamu hawa.
By the enemy can block you for you not to understand them.
Na wanapatikana wapi?
So that you cannot.
Anaweza akazuia fedha usizipate.
The enemy may block you from getting money.
Akachelewesha hata malipo yako sehemu mbalimbali.
To delay your payments in various places.
Sasa unapopanda mbegu kwenye ulimwengu wa roho,
Now, when you sow a seed in the realm of the spirit, I open my business.
nafungua biashara yangu, nafungua makampuni yangu, mimi ni mwenye afya.
I open my account. I open my company.
Ile milango yote ambayo adui alikuwa ameiziba maono yako asitimie, inazibuka kwa ile mbegu.
All the doors that the enemy blocked will be opened by that seed.
Sema amen. Inazibuka.
Will be opened by that seed.
Ikizibuka, yale mambo yalionekana ni magumu kwako, utashangaa yanakuwa mepesi, yanakuwa marahisi.
Once it is opened, the things which were seen impossible to you will be easy to you. Will be easy to you.
Mahali ambapo wengine wangehoji kwamba imekuwa kwaje hapa, mbona sisi tulishindwa?
The places that others would have asked
Unasema no, mimi nimewezeshwa na Bwana.
why we failed. You say, I've been enabled by God.
Danieli 4:26 anasema,
The book of Daniel 4:26 says,
Danieli sura ya 4,
Daniel 4,
Danieli 4
Daniel chapter 4,
mstari wa 26.
verse 26.
Maandiko yanasema,
The Bible reads,
na kwa kuwa waliamuru kukiachia kisiki cha shina lake, ufalme wako utakuwa imara kwako, baada ya wewe kujua ya kuwa mbingu ndizo zinazotawala. Mbingu ni ulimwengu wa roho. Amen.
Heavens is the realm of the spirit.
Mbingu zinatawala, maana yake ulimwengu wa roho ndio unaotawala, ndio unaodhibiti.
Heaven is the one that rules the physical realm.
Sema mbingu ndizo zinazotawala.
Say, heavens rule.
Sema tena
Say, it is heavens that rule.
kwa sauti yako,
Say, it is heavens that rule.
Na kwa kuwa waliamuru kukiacha kisiki cha shina lake, ufalme wako utakuwa imara kwako, baada ya wewe kujua ya kuwa mbingu ndizo zinazo tawala.
And as they gave orders to let the broken and end and the root of the trees be, so your kingdom will be safe for you after it is clear to you that the heavens are ruling.
The heavens are ruling. The heavens are ruling. Yani mambo yako yote yanatawaliwa mbinguni, yanadhibitiwa mbinguni. Kumbuka mbingu ipo katika ulimwengu wa roho. Mungu ni roho na ibilisi pia ni roho.
God is spirit and Satan is spirit.
Ukiachilia mambo yako
If you let your things
yaende hovyo ovyo rohoni, mwilini utakwenda hovyo hovyo.
to go anyhow in the spirit, in the physical will also be anyhow.
Na kwenda ovyo ovyo ni kule kushindwa kutumia maneno yako vizuri katika eneo la ukiri.
And to go anyhow is failing. Failing to use your words effectively in the area of confession.
Unakiri nini ambacho kiko sawasawa na njozi zako?
What do you confess? That is according to your vision.
Lazima ukiri sawasawa
You must confess accordingly, in accordance to your vision.
na njozi zako. Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo.
As the man thinketh in his heart, so he is.
Unachokiona unakiri, unachokiona unakisema.
What you see, you confess. What you see, you speak.
Mwanangu, usione mauti,
My son, do not see death.
ona uzima.
See life.
Mwanangu, usione umaskini, ona utajiri.
My son, do not see poverty. See riches.
Mwanangu, usione kufilisika, ona kufanikiwa katika biashara zako.
My son, do not see bankruptcy. See prosperity in your businesses.
Mwanangu, usione anguko, ona kusimama.
My son, do not see downfall. See rising.
Mwanangu, usione utasa,
My son, do not see barrenness.
ona uzao.
See fruitfulness.
Mwanangu, usione kutokuolewa au kutokuoa, ona kuolewa, ona kuoa.
Do not see unmarrying. See marrying.
Mwanangu, usione kufeli darasani,
My son, do not see failing in classes.
ona kufaulu mitihani yako.
See succeeding in your exams.
Mwanangu, usione kukosa kazi, ona kupata kazi.
Do not see lack of job. See getting job.
Mwanangu, usione kutokupanda cheo ofisini, ona kupanda cheo na kuongezewa mshahara ofisini kwako.
Do not see failing of promotion. Seeing be promoted and be increasing salary.
Mwanangu, usione watu wanakuaga
My son, do not see people waving goodbye in your funeral.
kwenye mazishi, ona watu wanakufurahia, wanakupa zawadi, wanakuletea zawadi nzuri, wanakupamba kwa nyimbo nzuri na ngoma na sherehe,
See people rejoicing for you, giving you presents, bringing you good presents, singing good songs for you.
sio kwa maombolezo.
Not in
Endelea kukiri.
continuing confessing.
Kiri yaliyo mema,
Confess what is good.
kiri yaliyo mazuri katika ulimwengu wa roho, kwa sababu ulimwengu wa roho unatawala ulimwengu wa mwili.
Confess what is good in the realm of the spirit. Because the realm of the spirit rule over the physical realm.
Ukisema nitakufa, utakufa.
If you say you'll die, you'll die.
Nitakuwa maskini, utakuwa maskini.
If you say you'll be poor, you'll be poor.
Ukisema mimi sitakuwa na wana, utakuwa na wana.
If you say you won't have kids, you won't have kids.
Ukisema ugonjwa ni wa kwangu, utakuwa wa kwako.
If you say this sickness is mine, it will be yours.
Ukisema wachawi hao wameniweza, siwezi kuwashinda, hautakuja kuwashinda,
If you say wizards, I cannot defeat them, you will never defeat them.
na watakunyofoa duniani.
And they will get you out of this world.
Usikubali mtu akulazimishe kukiri kinyume na njozi zako.
Do not accept a person push you to confess different from your vision.
Na kwenye kukiri kwako usikae kamwe na mtu anayekiri kushindwa.
In your confessing, never stay with someone that confesses failure.
Rafiki yako asiwe mtu anayekiri kushindwa maisha.
A friend to you should never be a person that confesses failure.
Usikae na mwenye kunungunika.
Never be around people who are murmuring.
Usikae na mwenye kila wakati manunguniko tu,
Do not stay around people who are complaining.
laumu tu.
Complaining all the time.
Huyo mtu hafai.
That person is not good to you.
Ameamka asubuhi, ni wale bwana ndio amenifanya niwe hivi, ni wale bwana.
Waking up in the morning, complaining. Complaining, giving excuses.
Usikae na mtu huyo.
Don't stay with such person.
Mtu anayesema kila wakati wewe huwezi kufanikiwa,
A person that tells you every time you cannot do it.
una mandoto makubwa makubwa tu huwezi.
You cannot have good, you cannot accomplish what your vision have.
Kuna andiko dhaifu baadhi ya makanisa wanatumia.
There are weak scriptures that some churches use.
Uwe makini na maandiko.
Be careful with the scriptures.
Maandiko yanasema andiko huua, lakini roho wa Mungu huuisha.
The scripture says, the scriptures kills, but the word of God renews.
Andiko ukilitumia vibaya linakumaliza.
Amen.
Amen.
Andiko dhaifu ni hili:
The weak scripture is this.
msinie makuu kuliko muwezavyo.
Do not have good intention than you can do it.
Maneno haya ameyasema Paulo kwenye Warumi.
Paul said it in Romans.
Msinie makuu kuliko muwezavyo.
Do not intend
Unasimamishiwa hilo. Unania makuu, unania makuu kuliko uwezavyo, unania makuu. Ukisikia hivyo moyo wako unakuwa chini.
that word will be used against you. That means you will be down.
Ninakwambia utakuja kuvaa viraka.
I'm telling you, you'll use torn clothes.
Ninakwambia utakuja kuvaa yeboyebo.
I'm telling you, you will wear torn clothes.
Utakuja kuvaa ndala wewe mpaka mtaani, mpaka kazini.
You will walk on slippers, even to your workplaces.
Utakuja kuomba mpaka nguo ya ndani.
You will be begging even the.
Sio kila anayekufungulia andiko anafaa kumsikiliza, lazima uchuje.
You should not be listening to everyone that opens scriptures to you.
Maana andiko huua, andiko inachinja.
Because scriptures kills.
Tafuta maandiko ambayo yanasapoti maisha yako.
Seek the scriptures that support your rising.
Biblia ni msitu. Ni nini?
The Bible is a forest.
Ni msitu.
It's a forest.
Ndani ya Biblia kuna sauti ya Mungu, kuna sauti ya shetani.
In the Bible there is a voice of God. There is Satan's voice.
Nyinyi mnaopenda kuchukua Biblia hivi, unachukua hivi, umeikamata hivi.
You like to hold your Bible like this.
Umeomba na uvivu wako. Hey Mungu, hey Mungu, wa mbingu na nchi, Mungu nisaidie, Mungu nisaidie, Mungu nisaidie.
You have prayed in your laziness that God of heaven help me, help me.
Alafu nasema sasa nachukua Biblia, nitakapofunua ndio Mungu kaniambia.
You say that I'm taking my Bible. Anywhere that I open it will be God's voice to me.
Alafu unafungua hivi.
And once you open it,
Unasoma na kukutana andiko linasema, mpumbavu wewe, usiku wa leo wanataka roho yako.
you find a scripture that says that you are a fool today, they are going to remove your soul.
Lipo ni andiko hilo Yesu amesema.
There is that scripture. Jesus said,
Yesu alitoa mfano, kuna tajiri mmoja
Jesus gave an example of a rich man
alikuwa na shamba kubwa la mizabibu.
that had a huge farm of vineyard
Amelima, baadaye akavuna vitu vyake vingi, sijui zabibu, ngano, kile akaweka kwenye ghala.
that he planted and put it in a warehouse.
Alipotia ndani ya ghala akasema, nafsi yangu na kila una vitu vingi vyema, sasa pumzika, tulia, ufurahi. Wakati ametulia anataka kufurahi, sasa aenjoy maisha.
And he said to his soul that my soul rest.
Maandiko yanasema hakujiwekeza na Mungu, hakuweka nafsi yake kumtafuta Mungu kwenye maisha yake ya kutafuta.
The scripture says that he didn't commit it to God as he harvested.
Ndio usiku yule akasikia sauti ya malaika,
And it was in that same night that he heard the voice of angels
mpumbavu wewe, usiku wa leo wanataka roho yako.
that you fool today, they are going to take your spirit.
Hizo mali zote ambazo umejiwekea zitakuwa za nani?
All this wealth that you have committed for yourself.
Anasema Yesu ndio alivyo mtu yule ajitafutaye mali duniani pasipo kumtafuta Mungu.
That is what Jesus says. That is like a person who stores treasures without seeking God.
Sasa ndio wewe umekurupuka na maombi yako, alafu ukachukua Biblia.
That you are in prayer,
Hey Mungu, nitakapofungua ndio hapo hapo nitakuwa hapa kwangu, utakuwa umesema unafungua mpumbavu wewe, usiku leo wanataka roho yako.
saying God that anywhere that I will open, that should be the place that you are saying. You find that scripture that you fool today you are going to receive to remove your spirit.
Haya. Utafanyaje? Utafanya vita vya kiroho?
Will you wage a spiritual war?
Unasema sio Mungu, sio Mungu, shetani umeshindwa. Unajicontradict.
You will start saying this is not God. You contradict yourself.
Haya maandiko haya lazima muwe nayo makini.
This scripture should be careful with.
Unafundishwa msiwe na wasiwasi, mbinguni tunaingia kwa dhiki.
You are taught that we will get in heaven with tribulation.
Maneno ya Paulo hayo.
Those are Paul's words.
Dhiki alizopitia yeye, anawatia moyo waamini wa Wakorinto, mbinguni tunaingia kwa dhiki.
The tribulations that he went through. He was encouraging the believers that we will get in heaven with tribulation.
Sasa na wewe unayachukua hayo, unayatia moyoni, unajifariji kwenye dhiki na mateso.
So you take all those words, you commit it to your heart, and you encourage yourself in tribulations.
Hata maandiko anasema mbinguni tunaingia kwa dhiki, dhiki ndio za kwangu tu hizi.
That the word says that you get in heaven in trouble.
Yaani unalifanya neno linakuwa la kwako, linakuchinja hilo.
You personalize that word, it will slaughter you.
Na utakuwa na dhiki mpaka Yesu anarudi.
You will have troubles till Jesus comes back.
Tunaingia kwako, tukiingia pale ndani tunaishia sebuleni.
Once we come to your houses, your house is stinking, as though a mouse is living in there.
Nyumba inanuka. Utafikia anaishi panya. Hata tukitaka kuomba maji ya kunywa tuna sita.
We can't even dare to ask for water.
Vyombo ni vichafu, hata sabuni huna ya kufulia.
Your utensils are dirty.
Nyumba ni kama uchochoro fulani hivi.
Your house is like a small cell.
Kwa nini? Umaskini umeuvuta, dhiki umeivuta mwenyewe kwa kinywa chako.
You have brought your troubles through your mouth.
Andiko huua, lakini Roho Mtakatifu anauisha.
The scriptures kills, but the Spirit of God renews.
Uwe hai.
Be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Haya, umefungua andiko unaomba Mungu anataka kuoa, nataka kuoa, nisaidie, nisaidie.
Now you have opened the scripture. That God help me.
Alafu unafungua pup, mara kitabu cha Hosea sura ya 3
And you find the Bible of the book of Hosea 3.
inasema nenda kamchukue kahaba awe mke wako.
That go to an harlot and make her your wife.
Na maisha yako yote unaomba Mungu nipatie bikira, nipatie bikira. Na kuuliza kijana, utaenda?
And in your whole life you have been asking for a virgin woman. Would you go?
Ni Hosea alikuwa anaambiwa na Bwana kwa sababu ya taifa la Israeli
Hosea was told by God to go for a harlot because of Israel, who left God.
walikuwa wamemwacha Mungu. Sasa umefungua pap, andiko hilo pap limetokea, utaenda?
Now you come with that. Would you go for harlot?
Andiko huwa.
The scripture kills.
Amen.
Amen.
Humu ndani kuna sauti ya Mungu, sauti ya Ibilisi, lakini kwa watu tofauti tofauti.
In the Bible there are voices of God and Satan.
Unakuta Yesu anaambiwa na Ibilisi, ikiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini.
There's a place Jesus is told by Satan, if you are the son of God, throw yourself down.
La kwako hilo.
Is that yours?
Ikiwa ndio mwana wa Mungu. Wewe una mashaka wewe sio mwana wa Mungu?
If you are a son of God, are you afraid that you are not a child of God?
Kuwa mwangalifu, sema amen.
Be careful.
Tafuta message ambayo itakuwa ya kwako kwenye Biblia, alafu simama nayo.
Seek a message that will be yours in the Bible and stand with it firmly.
Uwe hai.
Be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Sikiliza mwanangu,
Listen, my child.
una nafasi ya kuziamuru mbingu
You have an opportunity to command the heavens to do something for you.
zifanye jambo kwa ajili yako. Sema, ninayo nafasi
Say, I have an opportunity to command heavens to do the work on my behalf.
ya kuamuru mbingu kufanya kazi kwa ajili yangu. Sema tena.
Say again, I have the power to command heavens.
Aha. Aha. Sema tena.
I have the power to command heavens to do something for me.
Ngoja kwanza. Sema tena. Rudia tena kwa sauti. Ndio. Inatosha. Unayo nafasi
You have an opportunity
ya kuziamuru mbingu zifanye kazi kwa ajili yako.
to command the heavens to work on your behalf.
Tamka kitu.
Speak something.
Ifanye mbingu itikisike, ikupe haja ya moyo wako,
Make the heavens shake and give you your heart desire
ikupe njozi zako katika uhalisia wake.
to give your vision in its fulfillment.
Uwe hai.
Be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Wanangu, mbingu hutawala katika kila jambo.
My child, heavens rule over everything.
Mbingu hutawala katika kila jambo.
Heavens reign over everything.
Mbingu hutawala uhai wako.
Heavens rule over your life.
Zikikuita huwezi kuzuia.
Once you are called, you cannot restrict yourself.
Mbingu hutawala biashara zako.
Heavens rule over your businesses.
Mbingu hutawala elimu yako.
Rule over your education.
Mbingu hutawala uchumi wako.
Rule over your economy.
Ndio maana wakati wa njaa, maandiko yanamtaja Isaka alipoenda Gerari, kulikuwa na njaa, watu walikuwa walimi, lakini alipokuja kuzilima mtu wa Mungu ambaye ameamuru mbingu imsikie,
That is why in famine, the Bible said when Isaac went to Gerar, there was famine. People could not plant. But once Isaac went there,
anasema alilima kwa kibaba kimoja akapata magunia 100,
he dug it. He dug the land and got many sacks, many harvests, and he became rich.
akawa tajiri. Sema amen.
Say amen.
Wengine wote wanafilisika, wengine wote hawana mali, wengine wote hawana mazao, yeye anapata.
While others were bankrupting, he was getting.
Ngoja nielewa sawa sawa.
He was harvesting.
Ngoja nikutafutie andiko nikuonyeshe.
Let me show you in the scripture.
Angalia kitabu cha Mwanzo.
Look at the book of Genesis.
Angalia kitabu cha Mwanzo
The book of Genesis,
sura ya 26
chapter 26,
mstari wa 12.
verse 12.
Tukianzia ule mstari wa kwanza
Once we start from verse 1,
alafu tutakwenda mstari wa 12 utapata picha. Anasema hivi, Mwanzo 26 mstari wa kwanza, kitabu cha Mwanzo 26 mstari wa kwanza.
Genesis 26, verse 1.
Ikawa njaa katika nchi hiyo, mbali na njaa ile ya kwanza iliyokuwa siku za Ibrahim. Amen. Isaka akamwendea Abimeleki mfalme wa Filisti huko Gerari. Sasa twende 12, mstari wa 12. Nenda pale mstari wa 12.
Isaka akapanda mbegu katika nchi ile wakati wa njaa. Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja. Kibaba kimoja anapanda vipimo 100, gunia kilo 100. Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja. Bwana akambarikia, na mtu huyu akawa mkuu, akazidi kustawi hata akawa mkuu sana, akawa na mali ya kondoo na mali ya ng'ombe na watumwa wengi. Hawa Wafilisti wakamuhusudu. Bwana asifiwe sana.
The Lord be praised.
Naomba uniangalie.
Look at me.
Kwa nini Isaka alifanyia wakati wa njaa?
Why did Isaac prosper in the time of famine?
Alikuwa anajua jinsi ya kukiri kwanza.
He knew how to confess.
Lakini pili, alifahamu mbingu zinatawala dunia.
And then he knew the heavens rule over the earth.
Mbingu zinatawala hali zote. Kwa hiyo hata kama wengine wanasema kuna njaa, kuna ukame, hakuna mvua, yeye anasema nitapanda alafu Mungu wangu ataita kwa ajili yangu.
The heavens rule over every. Even others say there is famine. He confessed that I will sow and that my Lord will do it.
Anasema mimi nitapanda na Mungu wangu ataleta mvua kwa ajili yangu mimi.
He said, I will sow and my God will bring rain for me.
Lazima ifike mahali ubadilishe eneo lako kupitia wewe unayemjua Mungu kwa jina la Yesu Kristo.
It must come time. You change your place through you who know God in Jesus' name.
Umeingia katika ofisi ambayo haimjui Mungu, mambo hayaendi, kazi hazifanyiki, fedha hakuna.
Once you enter in an office that God is not recognized, things are not moving. There's no money.
Ukifika mahali pale, lazima neema iongezeke, watu wafanikiwe, fedha zionekane, biashara zifanikiwe.
Once you get in there, the grace must multiply. People must prosper. Money to be seen. Business must multiply.
Wewe ndio mtu huyo, kabadilishe eneo lako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
You are that one. Change your place in Jesus' name. In Jesus' name.
Sasa ukifahamu
Now, once you understand,
mbingu
the heavens
zinatawala
rule over
katika kila jambo juu ya maisha yako,
in everything in your life.
kamwe hautakaa kimya
Never you should stop speaking
pasipo kutamka jambo kila inapoitwa asubuhi.
without confessing a word each morning.
Zaburi ya 50
The book of Psalms chapter 50,
mstari wa 3 hadi wa 6 anasema,
from verse 3 to 6 says,
Zaburi ya 50, fungua.
Psalms chapter 50,
Zaburi ya 50
Psalms 50,
mstari wa 3 hadi wa 6.
from verse 3 to 6.
Mungu wetu atakuja wala hata nyamaza. Moto utakula mbele zake na tufani yavuma sana ikimzunguka pande zote. Ataziita mbingu zilizo juu na nchi pia awahukumu watu wake. Nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu, na mbingu zitatangaza haki yake, kwa maana Mungu ndiye aliye hakimu. Read.
From verse 3, the Bible reads, our God will come and will not keep quiet, with fire burning before him and storm winds around him. His voice will go out the heavens and the earth for the judging of his people. Let my saints come together to me, those who have made an agreement with me by offerings. Verse 6. And let the heavens make clear his righteousness, for God himself is the judge.
Hallelujah. For the God himself is the judge. Ndio mhukumu, ndio mtawala.
He's the judge. He's the ruler.
Amen.
Amen.
Anahukumu kutoka mbinguni.
He judged from heaven.
Anatawala kutoka mbinguni.
He rules from heaven.
Anaweza kuachilia chochote juu ya maisha yako.
He's able to release anything upon your life.
Ndio maana inabidi ifike mahali wakati mwingine usimwogope mtu.
That is why it should come. You should not fear anyone.
Mheshimu mtu, usimwogope.
Honor them, do not fear them.
Mwambie mwenzako, mheshimu mtu, usimwogope.
Tell them, honor them, do not fear them.
Mwambie tena.
Honor them, do not fear them.
Ukimwogopa mtu maana yake unampa mtu nafasi ya Mungu.
If you fear a person, that means you bestow God's.
Mwanadamu ni wa kumheshimu.
A man is to be honored, not to be feared.
Usimwogope.
Do not fear.
Ukuogopewa ni nani? Nani kuogopewa?
Who should be feared?
Wakuogopewa ni nani?
Who should be feared?
Mungu.
It is God.
Mungu.
God.
Kwa Kwa sababu yeye anaweza kufanya lolote saa yoyote kwa mtu yoyote,
Because he's the one that can do anything at any time to anyone.
hata kama ni mfalme, hata kama ni malkia, hata kama ni tajiri kiasi gani, hata kama ni daktari bingwa wa nini kitu gani, anaweza kufanya chochote wakati wowote kwa mtu yeyote.
Even if it's the king, even if it's a queen, even if it's a wealthy man. That is why the specialist, he can do anything to anyone at any time.
Huyu ndio Mungu wa kuogopewa.
That is God to be feared.